Katika kipindi cha Mafundisho Potofu katika Madhabahu ya Nuru katika Giza.
Rafiki, leo natamani nizungumze na wewe katika namna ya tofauti sana, uliye Mkristo mcha Mungu. Leo nataka niseme na watu hapa. Hivi ni nani ambaye amekuhubiria kwamba kutafuta pesa ni dhambi mbele za Mungu? Ukiwa kama Mkristo kutafuta pesa ni dhambi kabisa, upaswi kutafuta hela. Ni nani amekuhubiria hiyo habari ya kwamba kuwa na biashara nzuri, kuwa tajiri katika dunia hii ni dhambi mbele za Mungu? Kuwa na mafanikio, magari, majumba, kuwa na mafanikio katika dunia hii. Ni nani amekuambia kwamba unapofanya hivyo kutafuta mafanikio na utajiri katika dunia hii inaonyesha kwamba wewe unapenda dunia? Yaani fundisho hili nani amekufundisha kwa kukupotosha hivyo? Lakini Biblia inasema nini juu ya hili jambo ambalo wewe umetafsiriwa vibaya? Na leo nataka tulizungumze hapa kidogo. Tamani nikwambie jambo moja. Biblia inasema nini juu ya mafanikio au pesa? Hebu nisikilize vizuri. Ukisoma katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10, Biblia inasema hivi, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Kwa hiyo kumbe Biblia inazungumza kwamba shina mojawapo la mabaya ambalo limelenga kila kitu ni kupenda fedha, lakini haijazungumza kwamba pesa ni mbaya, haijazungumza kuwa tajiri ni vibaya, haijazungumza kuwa na magari ni vibaya, haijazungumza kuwa na majumba ni vibaya katika dunia, isipokuwa inamaanisha mtu yeyote ambaye atakayependa pesa kupita Mungu, kuzidi Mungu, maana yake ataweka kipaumbele fedha, ataweka kipaumbele nyumba, ataweka kipaumbele magari, huyo ndiyo anaipenda dunia. Maana yake huyo hastahili katika Mungu. Maana yake mtu ambaye atapenda pesa kuliko Mungu, ndiyo Biblia inazungumza hapa. Lakini Biblia haijakataza kuwa na pesa, haijakataza kufocus kwenye mafanikio, kupata magari, haijakataza wewe kuwa na majumba, haijakataza kuwa tajiri katika dunia hii. Ni haki yako Mkristo kufanikiwa katika dunia hii. Kwa hiyo ndio maana nahimiza sana wachungaji ambao mmejikita katika maandiko. Hii ni fikra moja potofu sana ambayo imeharibu watu wengi, wameshindwa kusogea, kusonga mbele katika dunia hii. Una pesa, unatafuta pesa, unatafuta magari, unatafuta kujenga majumba hapa duniani. Maana yake ni kwamba wewe unaipenda dunia, lakini haijakuwa na maana hiyo. Biblia imemaanisha kwamba ukipenda pesa, ukipenda magari, ukipenda majumba kuliko Mungu, hapo ndipo unakuwa umeingia mgogoro wa kuipenda dunia. Umetimiza neno linalosema unaipenda dunia. Lakini kutamani kuwa tajiri katika dunia hii ni haki yako. Kutamani kuwa na biashara nzuri katika dunia hii ni haki yako. Unatakiwa uwe hivyo, kwa maana wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo epuka fundisho kama hili, ni fundisho la uongo ukiwa kama Mkristo. Waraka wa tatu wa Yohana 1 mpaka 2, Biblia inasema hivi: mpendwa, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema. Kwa hiyo kumbe Mungu anataka ufanikiwe, uwe na afya njema, usiwe na kuombaomba maisha yako yote. Kwa hiyo Mungu anataka Mkristo wa kweli awe na mafanikio, awe tajiri, awe na magari, awe na majumba. Haijazungumza uwe maskini, uwe ombaomba. Mungu anataka ufanikiwe ukiwa kama Mkristo, ili jina lake lisitukanwe, ili utukufu wako uonekane hata kwa macho. Kabla mtu hujamwambia wewe ni nani, anatakiwa aone matokeo hata kwa kutazama hivi. Kwa hiyo kumbe Mkristo, kuwa na mafanikio sio dhambi. Kuwa na mafanikio, kuwa na magari, kuwa na utajiri, kutamani hivyo vitu vyote vya kiulimwengu hivyo ambavyo viko hapa duniani vimewekwa kwa ajili ya Mkristo mcha Mungu, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Umehubiriwa kuwa maskini ndiyo mtakatifu, maskini ndio ataingia mbinguni, maskini ndio ucha Mungu. Huo ni uongo mkubwa ambao umepitiliza kabisa kwa watu. Walokole wengi leo tunaishi katika njia hiyo, kifungo cha tafsiri mbovu ambazo zimepandikizwa kwenye fikra zetu, na leo ninakuondoa kwenye hiyo system na mafundisho potofu ambayo yamepotoshwa. Lazima uwe na mafanikio katika dunia hii. Lakini pia jaribu kuelewa katika Methali 10 mstari wa 19, Biblia inasema fedha hujibu mambo yote. Kwa hiyo fedha katika dunia hii ni control ya dunia, ni control ya ulimwengu. Hii pesa ndiyo kila kitu, ni kiini cha ulimwengu huu. Kwa hiyo wewe kama Mkristo huwezi kuifanikisha injili kwa wepesi kama huna pesa. Asikudanganye mtu ya kwamba hey, kwa sababu mimi niko katika roho injili itakwenda. Dunia ya leo sio dunia ya kina Yohana Mbatizaji. Dunia ya leo sio kina Elia kile kipindi. Dunia ya leo sio kipindi hicho cha kina Petro. Nataka nikwambie kwamba hata kina Petro walishona mahema ili wapate kitega uchumi, wapate fedha ili waiendeshe injili isidharauliwe, wasiwe mzigo. Kwa hiyo fedha ni muhimu kwako Mkristo. Jiondoe katika umaskini, jiondoe katika fikra na mafundisho ya potofu. Mafanikio ni ya muhimu. Focus katika pesa, focus katika kuitafuta fedha ili rahisishe kazi ya Mungu iende, ili Mungu wako asitukanwe. Jitahidi kufocus kwenye mafanikio, kutafuta hiyo fedha ili kazi ya Mungu iende mbele. Utajiri sio dhambi, magari sio dhambi, kujenga majumba sio dhambi, kufanikiwa sio dhambi katika ulimwengu huu, isipokuwa kupenda majumba, kupenda magari kuliko Mungu. Hapo ndipo utaingia kwenye utimizaji wa maandiko, umeipenda dunia. Lakini kufanikiwa, kutamani kuwa na biashara nzuri, kutamani kuwa unavaa vizuri, kutamani kuwa unaendesha gari zuri, Kutamani kuwa na nyumba nzuri, una connection kubwa, kutamani kuwa mtu mkubwa, kuwa mtu maarufu duniani ambaye unaheshimika duniani hapa, ni vitu vya muhimu katika dunia hii, na hiyo ndio sosi ya Mkristo anatakiwa kuwa nayo. Tuache upotofu wa kupotoshwa, tukae kwenye kifungo kwamba ukitafuta fedha utaonekana wewe unatafuta, unataka pesa. Na walokole ambao ni wachanga wa kiroho wa maandiko wanatafsiri maandiko vibaya sana, lakini leo nimekuja kukuambia kwamba Mkristo wa kweli lazima utukufu wa Bwana uanze kuashiria katika mafanikio katika dunia hii. Mafanikio na magari, majumba sio ya mtu mpagani, ni ya kwako wewe mcha Mungu, ili jina la Bwana liinuliwe kwako. Hivi vitu ni vya muhimu kuvimiliki. Tumia akili, ufahamu, ili Yesu Kristo. Huu mfano naomba usikilize vizuri, sikiliza huu mfano wa Biblia, watu ambao wako katika neno la Mungu ambao unawasoma. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Abraham alikuwa tajiri sana. Kwa hiyo nisikilize vizuri, hawa ni watu ambao wamo katika Biblia. Nisikilize vizuri, Isaka alikuwa na mali nyingi. Isaka huyu alikuwa na mali nyingi, kondoo, mbuzi, kila kitu. Ina maana kama leo katika maisha ya leo angekuwa na magari, alikuwa na Mr. Benz, alikuwa na yani aina ya magari yote katika dunia hii. Ina maana huyu Isaka. Ayubu alikuwa tajiri mkubwa. Ina maana hapo unapozungumza kitu kinaitwa tajiri mkubwa, ina maana na mafuso yanayoenda mkoani, ina maana ana masamtera, ina maana ana aina zote za magari, ana aina zote za nyumba, ana aina zote za biashara kubwa kubwa, kupeleka mafuta, kusafirisha sijui nini, mizigo, magari ya mizigo, mani, yani huo ndio utajiri. Kwa hiyo kumbe hata hao ambao tunawasoma katika maandiko matakatifu walikuwa ni matajiri. Aya, twende kwa Sulemani. Sulemani alikuwa tajiri wa ajabu. Huyu Sulemani alikuwa tajiri wa ajabu. Kwa hiyo kumbe utajiri ni wa Mkristo mcha Mungu, wewe ambaye unahitaji kuwa uheshimike na kumtukuza Mungu wako. Umaskini sio sifa, umaskini sio ucha Mungu, umaskini ni pepo, umaskini ni kitu kibaya, unatakiwa kukikataa. Hiki kitu hakiwezi kukupandisha, kitakushushia tu heshima katika Mungu wako. Utamhubiri mtu lakini kama huna kipato, injili yako isikilizwi. Hivi unamwambiaje Mungu anaweza na huku amesimamisha hapo Benz, alafu wewe huna hata hiyo gari, hata gari ya milioni 5, hata ya milioni 7 hauna, alafu utamhubirije huyu mtu akuelewe ambaye amesimamisha hapo Range, alafu wewe huna kitu, unamwambia Mungu ana nguvu, Mungu anatenda muujiza wakati uko hapa duniani? Nataka nikwambie kitu kimoja, umaskini ni mbaya, hata katika injili ni mbaya, haufai. Injili yako itakataliwa, injili yako itatukanwa, injili yako haitaeleweka kirahisi. Kwa hiyo fedha ni jibu la mambo yote katika dunia hii, kurahisisha hata hiyo kazi ya Mungu ifanyike kwa uharaka na ipenye kwenye mioyo ya watu, hata sehemu ambapo palikuwa hapawezi kupenyeka hiyo injili yako, lakini ukiwa na nguvu ya fedha itapenya injili yako, itafanikiwa injili yako. Asikudanganye mtu, asikurudishe mtu kwenye akili za utumwa huko mafundisho ya uongo. Kaa kwenye kuielewa Biblia vizuri. Ukielewa Biblia vizuri hautateteleka, utafanya kitu unachokijua. Ukisoma katika Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 10, Biblia inasema mtu asiyefanya kazi basi asile. Na tena sikiliza, waaminio wajifunze kudumu katika kazi njema. Mimi vizuri. Tito, ukisoma katika Tito 3 mstari wa 14, Mungu hapendi uvivu. Mkristo anatakiwa afikirie maendeleo, ajenge maisha, atafute maarifa, afanye kazi kwa bidii. Hizo umeelewa vizuri. Yaani Mungu asiyefanya kazi hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo lazima Biblia inazungumza waaminio wajifunze kudumu katika kazi njema. Umeelewa? Huyu ni Tito 3 mstari wa 14. Mungu hapendi uvivu. Mkristo anatakiwa awe na nini? Afikirie maendeleo. Huyo ndio Mkristo wa kweli. Kwa hiyo usije ukaingiwa na mafundisho potofu ya uongo ambayo yanafundishwa kila siku. Lakini pia nataka nikueleze kitu kimoja. Pesa bila Mungu ni hatari. Ndio maana nikakwambia lazima unapofikiria pesa lazima uwe na Mungu. Hiyo lazima nikutahadharishe. Hapa ndipo wengi wanaanguka. Ukimtafuta Mungu na pesa kwa hekima, pesa zitakuwa baraka. Umeelewa vizuri? Lakini ukitafuta pesa bila Mungu, manake pesa zinaweza kuharibu maisha yako. Kwa lazima upate kutofautisha hapo ili usije ukachanganyikiwa. Sikiliza vizuri, Biblia inasema nini katika Mathayo 6 mstari wa 33? Maandiko matakatifu yanasema hivi, mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Alafu vitu vingine vyote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Mungu kwanza, lakini pia usikubali kuishi maisha ya kushindwa huku ukidhani ndiyo utakatifu. Katika dunia hii waza mambo mawili. Wazo la kwanza katika dunia hii, waza Mungu, uwe na Mungu lakini uwe na pesa. Narudia tena, wewe kama mcha Mungu, haya mambo mawili ni ya muhimu sana kwako katika dunia hii. Unapoamka, unapotembea, unaposhinda, waza mambo mawili yawe kichwani mwako. Waza pesa, kuwa na mafanikio katika pesa, kuwa na maisha mazuri, kuwa na mafanikio katika biashara yako, kuwa na mafanikio katika huduma yako, kuwa na mafanikio kwenye kila kitu unachokifanya duniani hapa. Waza. Lakini cha pili, waza kuwa na Mungu. Hapo ndipo maisha yako yatakwenda katika ustawi kwenye dunia hii. Sijui kama umenielewa. Ondoka katika mawazo ya uongo ambayo mafundisho ya matapeli ambao wao yako Wanavuna sadaka yako, halafu wewe wanakwambia kufocus akili yako kwenye pesa. Huko ni kupenda dunia. Asikudanganye mtu. Kila mtu duniani hapa anahitaji pesa. Hautasomesha watoto wako pasipokuwa na pesa. Watoto wako hawatapata elimu ya dunia hii pasipokuwa na pesa. Utopanda gari kwenda kuhubiri pasipokuwa na pesa. Hautaenda kuoa bure, lazima uende ukaoe na pesa. Sasa uangalia hata kuoa, Biblia inataka uende ukagharimikie, umgharimikie huyo mke unayemtaka. Hata ndoa yako hauwezi ukaiendesha ikakaa na heshima pasipokuwa na pesa. Kwa hiyo rafiki yangu, ondoka kwenye vifungo vya mafundisho potofu, tafuta pesa, vaa vizuri, nunua unachotaka. Katika dunia hii lazima tunaishi, lakini tumeishi tukiwa tumepewa nafasi ya kufurahia maisha hapa duniani, na lengo la Mungu duniani kutuleta duniani ni kufurahia maisha. Sasa kama una nafasi hiyo ya kuvipata hivyo vitu na Mungu amekujalia akili na maarifa, basi kuwa navyo, vitafute, vipatikane kwa neema ya Mungu akusaidie. Asikudanganye mtu kwamba kutafuta kuwa kumiliki hivyo vitu ni kuipenda dunia. Uongo huo. Mungu alitupatia hivyo vitu tuwe navyo, tuvimiliki duniani hapa, na lengo la Mungu la kwanza duniani kutuumba ili tutawale na kumiliki. Huwezi ukatawala pasipo kumiliki. Hili nimefundisha sana kwenye mikutano yangu na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wewe Mkristo, ondoka kwenye wazo la kwamba kuwa na fedha ni dhambi. Asante sana.